Ebana, mapema hii leo hali isiyokuwa ya kawaida, mtu mzima Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimfahamu kama Nasibu Abdul kwa majina ambayo pia na wazazi, lakini wengi tunamfahamu kama Nasibu Nyange kwa jina ambalo anajipa hivi karibuni, lakini alipoanza kutafuta ugali alianza kujiita Diamond Platnumz. Ameweza kuacha watu kimasomaso kwa kile kitu ambacho ameweza kukiweka wazi leo. Ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kuweka wazi msichana ambaye yuko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, na imekuwa ni muda mrefu toka Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale toka amtambulishe mpenzi wake. Tunafahamu amekuwa na historia kuwa na wapenzi wengi, lakini juzi kati alitajwa kuwa kwenye mahusiano na mtangazaji wa Wasafi TV ambaye ni Aaliyah, lakini this time around ameweza kuweka wazi hayuko tena kwenye mahusiano ya kimapenzi na Aaliyah, na ameweza kumweka wazi msichana ambaye yuko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba huyu atakuwa ni kama msichana wa 30 hivi kuwahi kutoka na Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Kikubwa ambacho nakitegemea mwishoni mwa video hii, nategemea utanidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka kule kushare na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Ukiona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza, utaona yanabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakuambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Elly Media na zile infotainment zote kale ambazo zinafahamu poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Shout out kwa wanetu kutokea 254 Kenya, tumekuwa tukiona comment zenu kwenye comment section kwamba mnafurahia kwa kile ambacho tunakifanya. Shout out kwa wanetu kutokea Rwanda na Burundi, tumekuwa tukiona comments zenu kwenye comment section, lakini shout out kwa wanetu pia kutokea hapa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 254 kuanzia Mtwara mpaka Kagera na mikoa yote ambayo inapatikana hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Mmekuwa mkishow love with us, lakini tunashukuru sana, tuendelee kusapotiana and all that. Asa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul kwa majina ambayo alipewa na wazazi, mapema leo ameamua kuvunja ukimya. E bana, amevunjaje ukimya? Kupitia katika Insta story yake mtu mzima Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale ameposti picha moja ambayo inamuonyesha mdada na akawa amemtag, ameandikwa anaitwa Francia 44 na akawa ameweka alama ya clown fulani hivi kama taji la malikia, afa akawa ameweka emoji ya love. E bana, watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wakawa wamepagawa. Baada ya kuwa amepost hivyo mtu mzima Diamond Platnumz, watu wengi wakakimbia na sisi wenyewe tukakimbia kwenda kumtazama huyo mdada ambaye ameweza kudondoshewa makopakopa na akawekwa kwenye akaunti ya mtu mzima Diamond Platnumz ni nani. Kwenda kwenye akaunti yake ina posti 109, lakini ina followers 8,102, lakini yeye amewafollow watu watatu tu, na yeye anafahamika kama Francia. Lakini ukiangalia yeye inaonekana ni mwanamuziki kwa sababu amewekaweka vinanda vingi, lakini followed pia by Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni kati ya watu ambao wamemfollow huyu dada. Lakini kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba akaunti yake ameamua iweke private kuweza kuiweka mbali na wanadamu. Lakini pia kitu kingine ambacho inabidi ukifahamu, muda mchache baada ya Diamond kuwa ameposti picha yake Francia 44, ameposti picha nyingine ambayo inamuonyesha akiwa amevaa taji sasa na amevaa na kitu kama shela, lakini ameshikilia na ua fulani la rose. Diamond Platnumz akaona sio kesi wala sio dawa kuweza kusindikiza pia na caption ya kopa kopa, lakini akawa ameweka keki fulani hivi ambao watu wengi wameweza kuitafsiri kwamba huenda ni birthday ya huyu mdada ambaye anafahamika kama Francia 44, moja kati ya wadada ambao wanaendelea kutrendi this time around katika mitandao ya kijamii. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba watu wengi wameweza kumuhusishanisha Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga, huyu msichana wake pamoja na Tanasha, yani wanafanana kwa namna moja ama nyingine. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hii ndio issue ambayo ina trend this time around. Let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen. Je, Diamond Platnumz ataweza kufunga naye ndoa kama the way ambavyo ameweza kumposti akiwa amevaa shela? Let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini kikubwa pia hatujafanikiwa kujua kwamba huyu mdada Francia anatokea nchi gani. Hatujaweza kujua kama ni Mbongo kutokana kwamba Diamond Platnumz Kenya kashapita, Uganda kashapita, inasemekana na Rwanda pia kashapita. Kwa hiyo huenda Diamond Platnumz ameamua kuchukua nchi nyingine.
So let us wait and see, tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wanaendelea kufanya poa kabisa this time around kwenye digital platform tofauti tofauti, na ukizungumzia ngoma yake ya Naanzaje, moja kati ya audio ambazo zimeshapanda kwenye mtandao wa YouTube na ilipandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz ambayo ina zaidi ya subscribers 5,570,000, na ngoma hii imetazamwa na watu 2,300,000 ikiwa imemaliza wiki moja katika mtandao wa YouTube na imepata likes 58,000 na dislike 2,500, lakini imepata zaidi ya comment 9,800, kitu ambacho si cha kawaida. Hiki kitu kinazidi kuonyesha kwamba the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa anazidi kukimbiza sana kwenye digital platform tofauti tofauti, lakini si tu digital platform, lakini mpaka kwenye YouTube, kwenye maeneo tofauti tofauti, kizungumzia kwenye medias, amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanazidi kusumbua. So let us wait and see, tuone kitu gani ambacho kita happen. Je, Diamond Platnumz ataweza kuamsha kama the way ambavyo amekuwa akiamsha siku za nyuma, kutokana kwamba siku za hivi karibuni Diamond Platnumz watu wengi wamekuwa wameanza kumchukulia poa, wameanza kumchukulia kawaida sana, kutokana kwamba alibezi sana kwenye kuwasaidia vijana ambao amewasaini chini ya record label yake ya WCB Wasafi. Ukizungumzia vijana kama Mbosso Khan Mshedede, ukizungumzia vijana kama Lava Lava Mr Love Bite, ukizungumzia Zuchu Mama Sukari, ukimzungumzia mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, wengi wakipenda kumuita Toi la Kichina, ambaye this time around amefungua mgahawa wake wa kwenda mgahawa fulani hivi hatari ambao unafahamika kama Havana TZ. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu pia ni kwamba Diamond Platnumz anastahili heshima kubwa kwenye game la mziki wa Bongo Flava, kwa sababu without Diamond tusingeweza kumjua Kiface, tusingeweza kumjua Qboy Msafi, tusingeweza kumjua Mwarabu Fighter, tusingeweza kumjua Harmonize, Harmonenga, Jesh Tembo, tusingeweza kumjua Rayvanny, Vanny Boy, Toi la Kichina, tusingeweza kumjua Zuchu, tusingeweza kuwajua wasanii kama akina Lava Lava, Mr Love Bite. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanastahili heshima kubwa kwenye game la muziki wa Bongo Flava, kutokana na kwamba ni kati ya watu ambao wamewekeza kwenye tasnia ya muziki, lakini si tu muziki, pamoja na tasnia ya habari. Mimi nategemea kwamba mtazamaji wangu uwaga uoni mambo na kuweza kuyafumbia macho. Utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Na kikubwa ambacho nategemea utaweza kuniambia, je, unamuonaje huyu dem mpya wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Francia, ambaye Diamond ameweza kumtambulisha mapema leo kupitia katika Insta story yake. Nategemea na maoni yako, usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, lakini shout out kwa wanetu wote ambao mmekuwa mkishow love now and then, tunawashukuru sana. Lakini kumbuka pia ukisambaza video zetu utakuwa umetisha.